Kama vile nimekujuza, alituma ujumbe akisema, Radio Jambo, mimi ni Purity, nataka nipatanishwe na mzee wangu Bwana Juma alinifanyia mbaya sana kuniacha kwa nyumba na kutoroka juu tulienda OC tukaambiwa tuko positive. Kwa hivyo ningependa kumpigia simu Bi Purity kwanza aweze kuzungumza, alafu kisha tuweze kuzungumza na mzee wake na tuone vile tutaweza kuwapatanisha hapa Radio Jambo. Kwa hivyo Purity, tafadhali shika simu yetu ili tuweze kuongea na tuone vile tutaweza kusaidia.
Haiwezekani, nikuache wewe unanipendeza.
Halo.
Halo Purity, habari ya asubuhi.
Nzuri.
Hii simu yako tukupati vizuri.
Nzuri.
Weka simu karibu na mdomo tafadhali, weka mahali unaongelea.
Nzuri.
Unanipata?
Yeah.
Okay. Sasa unasema ulikosana na mzee wako lini?
Last week.
Last week.
Yeah.
Na unasema ilikuwa ni kwa sababu mlienda hospitali kupimwa
Yeah.
mkapatikana mna virusi.
Yes.
Akaamua kutoroka, ama ilikuwa namna gani? Hebu eleza kidogo.
Sasa tumekaa na yeye 4 years.
Mmekaa miaka 4.
Ya na nusu.
Ehe.
Sasa nikafuta nyumba ya kwanza ikatoka.
Hii simu yako jamani, tutapatana kweli?
Nakwambia tukaenda hospitali
Ehe.
tukapimiwa. Sasa wakati tulipimiwa,
Ongea kwa sauti.
nakwambia tulienda hosi tukapimiwa.
Mhm.
Sasa tukaambia tuko positive.
Mkaambiwa mko positive.
Yeah.
Ehe.
Kurudi kwa nyumba
Mm.
hakuongea akatoroka.
Hakuongea akatoka.
Aya, akatoka na kuenda.
Ehe.
Sawa, sijui mahali yako.
Hadi wa leo hujui mahali yuko.
Hata wa leo sijui mahali yako.
Na ukijaribu kumpigia simu
Inaingia vizuri lakini sijui.
inaingia lakini hachukui.
Yeah.
Okay, kwa hivyo uende kama labda hiyo habari ilimshtua.
Sababu nilimshtua juu lakini aliambiwa amekaa for a long time.
Oh, aliambiwa imekaa sana kwa mwili.
Miaka. Yeah.
Mhm.
Yeah.
Okay. Na okay. Kwa hivyo umejaribu kumpigia simu lakini hashiki simu yako.
Ashiki simu lakini brother yake saa hii ndiye alikuwa ananitusi asubuhi.
Brother yake anasema
Ndiye alikuwa ananitusi asubuhi na message.
anakutusi na message.
Yeah, ni kama wako na yeye mahali pamoja.
Oh, ni kama wako pamoja.
Yeah.
Okay, anakutusi akikwambia nini? Ni kama yani anahisi ni kama wewe ndio ulileta ugonjwa.
Hapana.
Mm.
Ameniambia hiyo ni ya familia, alizaliwa nayo mambo mingi sana.
Oh, ati ni ya familia alizaliwa nayo, kwa hivyo anajua hali yake.
Hata mama yake nilimpigia jana nikaona ni kama wanajua.
Oh, ni kama anajua.
Wanajua.
Okay, na wewe wakati mlikuwa mnaoana nao huko unajua.
Sikuwa najua.
Okay, mlioana umesema miaka 4 iliyopita.
Hii ndio ya tano.
Na kama walikuwa najua, kwa nini huyu kijana ashtuke ama yeye mwenyewe hakuwa anajua huyu bwanako?
Nika hakuwa anajua,
Mm.
lakini hali ya mwili ilianza kukaa yenye sielewi.
Ati nini?
Mwili yake ilianza kuchange.
Eh. Oh, mwili ilianza kubadilika.
Nikafikiria hai, nikamuuliza.
Eh. Na kisha baadaye ndo mkaamua kwenda hospitalini.
Nikaamua nilienda hospitali nilikuwa na mimba, nikaambia ni akuje. Nikaambiwa akuje, nikamdanganya mpaka tukaenda.
Oh, ulikuwa na mimba ukaenda hospitalini lakini wakakwambia ulete mzee. Okay, hawakuambia ni kwa nini wanataka mzee aje.
Ndio ningeenda ningekasirika niende nimwambie haraka akaenda.
Mm. Mm.
Ya.
Okay. Kwa hivyo wewe ungependa tu kuongea na yeye ili aweze kurudi nyumbani.
Ya, na akisikia ni mimi ndio nilishampikia ndio jambo.
Mm.
Ingabidi bila kile sijui kama atasikia sitatumia njia gani.
Okay, wacha tujaribu tu tuone.
Sawa.
Okay, haya, shikilia hapo, tunampigia simu sasa hivi eh.
Sawa.
Haya, usikate simu, baada ya dakika moja tunapigia. Imesalia pale iweze kufika saa 3 msikilizaji, kipindi kama kawaida ni Gidi na Ghost asubuhi, ambapo tunajaribu kupatanisha huyu mwanadada ambaye ametueleza kilichotokea. Anasema kwamba yeye na mzee wake wamekuwa wakiishi kwa ndoa na alikuwa na mimba, na hivi majuzi pale hospitalini aliulizwa na daktari alete mzee wake na alipofika pale inaonekana walipimwa na ikagunduliwa kwamba wana virusi, na anasema kwamba baada ya mzee wake kupata hiyo ripoti, mzee ametoroka pale nyumbani, hajui yuko wapi. Ni kama labda ameghadhabishwa na hii habari.
Na amejaribu kumfuatilia lakini hajaweza kurudi pale, na anasema angependa kuweza kumshawishi labda arudi pale nyumbani. Anasema ameongea na ndugu yake na ndugu yake ni kama anamwambia hiyo ni mambo ambayo imekuwa ikijulikana pale, lakini inaonekana mzee mwenyewe naye ni kama hajaweza, hakuwa amejua hali yake na mambo kama hayo, msikilizaji. Kwa hivyo ningependa kumpigia mzee Juma tuweze kuongea naye kidogo na tuone kama tutaweza kuwasaidia pale. Kwa hivyo ningeomba mzee Juma aweze kushika simu yetu tuongee kidogo na tulete uhusiano kati yao. Sababu mwanadada anasema yeye mwenyewe anajaribu lakini jamaa ashiki simu yake. Halo Bwana Juma.
Yes, niambie.
Habari ya asubuhi ndugu yangu.
Salama salama.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. Sinajua unasikiza Radio Jambo eh?
Yes.
Wewe unasikiza
Yes.
eh? Sasa nimepata SMS kutoka kwa mke wako akisema mmekosana kidogo na angependa kukuomba msamaha. Mke wako mmoja ambaye anaitwa Purity, unamjua?
Namjua.
Anasema umetoka nyumbani jamani, ajui hata uko wapi.
Unajua mimi Gidi, huyo mtu mambo yake ni mingi.
Huyu mke wako mambo yako ni mingi eh?
Mtu mwenye anataka kukuua na kisu, huyo mtu utaishi na yeye?
Oh, alikuwa anataka kukuua na kisu.
Juzi alibeba vitu zangu akaenda akaniambia anakuja na watu kuniua kwa nyumba. Nitakaa kwa hiyo nyumba?
Aya.
Singeweza kukaa kwa hiyo nyumba. Mara mingi ameniambia ataniua, ataniua. Eh? Anaposti kwa Facebook mambo mbaya, hali ya mtu, nimeudhika sana.
Oh, aliweka hali yako kwa Facebook.
Facebook akashare na watu, watu akashare nini picha yangu. So mimi sioni kama huyo mtu tunaelewana na yeye.
He, na anafanya hivi kwa nini jamani?
Ile azira ako nayo ni ya kuua mtu. Huyo Gidi hata nikikupea ukae na yeye siku moja hautamaliza. Huyo wachana na yeye, mambo yake mimi sitaki.
Ni kisirani tupu.
Kisirani tupu.
Kwa sababu yeye ametueleza hivi eh?
Yes.
Anasema eti alikuwa mjamzito, ni mjamzito.
Yes.
Na kwenda pale hospitalini wakampima.
Yes.
Alafu kisha baadaye akaulizwa alete mzee. Eti wewe ukaaja pale na mkapimwa na mkaweza kujua hali yenu, na baada ya kujua hali yenu eti nasema wewe ukaamua kutoka nyumbani na ukaenda zako hadi wa leo hujarudi.
Hiyo ni uongo na ni uongo mtupu kabisa.
Ni uongo.
Yeye ndiye aliiba vitu zangu akatoroka, the first thing. Akatoroka akaniandikia message, oh, nilikwambia itafika mahali niende na nimeenda. Na ujue nitakukuja na watu wakuue.
Haya.
Mimi kama hata ni wewe Gidi, unaweza kaa kwa hiyo nyumba? Huyo mtu mimi sioni kama naweza kaa na yeye tena.
Hebu ngoja kidogo. Purity.
Yes.
Umesikia vile mzee wako amejieleza?
Hiyo ni uongo mingi. Lakini Mungu tu ako. Juu muulize amepelekwa na mamlaka zangu polisi mara ngapi kwa sababu ya wanawake.
Lakini si umetuambia ati ilikuwa ni kwa sababu baada ya kupimwa ndiye alitoka akaenda zake.
Ya, ndio hiyo na akaambiwa kunywa dawa akakataa.
Hebu ongea naye basi, ongea na mzee.
Huyo siwezi ongea na yeye. Huyo siwezi ongea na yeye.
Juu anajua
Watu afanye vile atafanya. I post everything that she needs to post in the Facebook so that people share, but I will not, sitaweza kukaa na yeye tena. Mimi huyo sitaweza kukaa na yeye.
Hutaki kukaa naye tena.
Siwezi hata, afadhali nife wanizike nikae kwa kaburi, lakini siwezi kaa na Purity, siwezi kaa na yeye. Never. I can't stay with her.
You can't stay with her, never ever ever.
Ever.
Hey, okay. Purity.
Yes.
Sasa ukweli wa mambo uko wapi? Kwa sababu mimi sasa mnanikanganya.
Huyo mtu Gidi.
Unajua hivyo sio mara moja ametoroka, hata kumuuliza amepelekwa mbele ndio ya kuweka mwana wake kwa nyumba, akalala kile kitanda, ile kitanda yangu. Sio mara moja, hata kumuuliza, na akatoroka tena akaenda kwao, tukamuita tukaongea na tukamaliza.
Okay, lakini kwa sasa yeye anasema hataki mambo yako tena kwa sababu anasema wewe ndio una kisirani.
Ni sawa, haina shida, Mungu wako. Mimi hakuna kenye nitasema juu alifanya hivyo alifanya. Na maisha itaendelea, life itaendelea tu juu hakuna kenye nitafanya. Ambayo mtoto mtu hata kiwa ndiye anazanga mtoto mzuri tu.
Okay, na tayari umejifungua?
Hapana.
Bado hujajifungua, una miezi mingapi?
Sana saa hii.
5.
Yeah.
Okay. Kwa hivyo wewe unasema kama amekataa, kwa hivyo wewe utabidi ukubali unaendelea maisha yako.
Mimi sasa nitafanyaje? Mungu anajuanga mambo ya mtu tu.
Okay. Okay, kwa hivyo bwana nani?
Josephat.
Bwana Josephat ama Bwana Juma.
Yes.
Sasa wewe umesema mambo ya huyo mwanadada ama mke wako hautaki hata kidogo tena.
Siwezi taka tena na hata sitawahi oa tena.
Hautawahi oa.
Sababu huyo mwanamke mimi ninatoka Western ndio kwetu, eh? Yeye ni Meru. Nilimwambia nikienda kufanya kitu nyumbani hataki.
Hataki kuja pale nyumbani kufanya maendeleo.
Kufanya hata maendeleo hataki. Hataki pesa nimpee aende huko kwao huko Meru aende afanyie kazi zake. Mimi nikasema mimi sitakaa na huyo na amenisumbua kabisa kiti. Stressed up. Nimeumia sana kwa muda mrefu. Kuvumiliana na huyo mwanamke ni kama ni shida sana.
Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Miaka 4 saa hii.
Miaka 4.
Lakini si ati mimi nilikuwa nakaa, yeye alikuwa shule, alikuwa akikuja for just a while then anaenda. Si ati tulikuwa tunakaa na yeye hata ile muda. Ni vile alikuwa anakuja mwezi moja anaenda shule, mwezi 2 ama wiki 2 anaenda hivyo. Mimi sikuwa hata vile nakaa na yeye vile watu wameoana. Kwa hivyo kama anasema ako na mimba yangu, wacha azae amalize na mtoto wangu mwezi mmoja aniletee mama yangu ako hai amlee, lakini mimi sitakaa na yeye.
Na wewe unajua hali yako eh?
Mimi najua hali yangu.
Okay, na yeye kulingana na vile anaeleza ni kama wewe mwenyewe umetoroka kwa sababu ya kujua hali yako, na tena anasema au umekataa kutumia madawa.
Mimi sichatoroka. Kidi. Sichatoroka. Kama ningekuwa nimetoroka mimi hata kwanza ningefunga simu basi kama ningekuwa nimetoroka. But yeye ni kazi yake ni kutumia baba yangu mzazi anamtumia message mbaya. Kwa brother zangu, sister wangu anawatusi. Surely huyo mtu ni wakukaa naye surely.
Unatumia madawa?
Sorry?
Unatumia madawa?
Mimi najielewa mwenyewe. Mimi hiyo inanihusu mimi mwenyewe.
Okay, hiyo ni wewe mwenyewe ndo unajijua. Unajua vile umejipanga na vile unaishi, eh? Okay. Okay, Purity.
Yes.
Kwa hivyo sasa tufanye namna gani? Mzee amekataa.
Amekataa ndio anajua penye yako. Unajua sasa hata kisema hivyo kwa nimetoka juzi. Hata ananipanga huko kwa sio kusema ati nilikataa. Nilimwambia tayari hauwezi kaa mahali hauoni kitu ya kukula vizuri, unafanya kazi kama uoni kitu ya kukula utakaa nyumbani kufanya nini? Mimi nikamwambia hivyo. Sasa nikimwambia hivyo naona kama na naendanga huko kwao. Naendanga hata nilikuwa huko nikakaa.
Umeenda maeneo ya Western?
Sana, mara nyingi sana. Na nikielezea mama yake mamlaka zake venye iko. Nikaelezea mama yake vizuri. Na akasema atamuongelesha mambo ya ndawa.
Okay.
Sasa hiyo kitu anaogopa. Hata hiyo kitu anasema alichukua wakati alitoroka. Hata polisi hizo wakati alitoroka. Niliona mimi hata sina pesa. Na hii vitu nitachukua niweke mahali ndio isiibiwe, kwa sababu alikuwa amefunga nyumba na kabisa ndogo. Mimi nikachukua nikaweka, hata saa hii iko hakuna kenye chake kilipotea.
Okay. Haya basi Purity, unajua simu yako iko mbali sana tukupate vizuri.
Yes. Yeah.
Kwa hivyo itabidi tusitishe patanisho kwa sababu time pia imeenda.
Yeah.
Na nipatie wanajambo nafasi wawapatie ushauri. Kwa hivyo kwa sababu najua wengi tayari wameelewa Hii kesi yenu vile inaendelea, eh?
Yeah.
Kwa sababu inaonekana Bwana Juma nao ameshikilia kwa sasa kwamba hataki kurudiana na wewe.
Yeah.
Na wewe pia tayari umetueleza hali yako na vile mambo inaendelea pale, eh? Kwa hivyo acha nipatie na jambo nafasi wapatie ushauri, sawa?
Yeah. Yes.
Okay. Haya, Bwana Juma.
Yes.
Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Purity ni gani?
Maneno ya mwisho mimi naweza mwambia asiconcentrate kwangu mimi, ajiendeleshe na maisha yake. Sababu yeye aliona ako na pesa sana ya kuita maaskari, kuhonga maaskari wakuja wanishike mimi, kuhonga watu wakuja waniue mimi. Wacha yeye akae na maisha yake, nikae maisha yangu.
Ukae maisha yake, maisha yako, na yeye pia kae na maisha yake.
Yes.
Okay, haya. Asanteni sana. Poleni sana kwa masaibu ambayo mnapitia. Wacha nipatie na jambo nafasi waweze kutoa ushauri, eh?
Haya.
Haya basi, asanteni sana kwa kuongea.